Mawazo mama yanakuja kwa sababu gani?
Eh?
Mawazo yanakuja kwa sababu gani? Yaani kwa nini unafikiri sana na kitu umesha kijua tatizo ni hili, mawazo yanakuwa mengi kwa nini?
So mtu unatumia dawa siku hizi nifuatilia wengine muda mfupi wamepona sana, sasa ndo najikuta
Mm.
nakuwa zaidi.
Wewe ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Eh?
Ugonjwa huu umekaa nao miaka mingapi?
Kama 17.
Miaka 17. Muda wako mrefu ambao wa kutumia dawa unaweza ukasema huu muda mrefu ni muda gani?
Muda niliotumia dawa kama miaka, yaani kwamba maana mimi huwaga nafuatilia kwenye YouTube unakuta watu wanasema wametumia wiki moja, wiki mbili wamepona.
Mm.
Sasa mimi miezi 3 bado unatumia tu.
Sasa miezi 3 kwenye miaka 17, miezi 3 mingi.
Sasa ukizingatia kufuatana na jinsi matibabu watu wanavyoenda, ukishaanza matibabu kuna homa mtu anaweza kaishi nayo miaka 20, ndani ya sekunde amepona.
Mm.
Sasa ndo watu
Grupu lako la damu ni grupu gani?
A, A, A positive.
A positive. Kuna kipimo chochote ulichopima ambacho unaweza ukanionyesha kwenye simu, labda ulikipiga picha?
Basi ndo nilivyopima tu juzi ulivyokuja.
Unaweza ukanipa picha yake au uliifuta? Hichi ndio cha kwanza, sio?
Pima juzi Alhamisi.
Saa hizi ni saa sasa. Nitakuelimisha kwa vielelezo. Unanisikia au unanielewa?
Ndio,
Unaweza ukamsikia mtu usimuelewe. Sasa unajua watu wengi, na usilaumu kwa sababu Mungu kila mtu kampa uelewa wake. Sawa? Unaweza ukalaumu ugonjwa, kumbe kinachokusumbua sio ugonjwa. Sawa? Lakini kwa sababu ulishaambiwa wewe ni positive, kwa kila unachokiona kwenye macho yako ni positive. Ukikosa kula, ugonjwa umekuwa mkubwa. Fanya hivi, tatizo limekuwa hivi. Si kama unanifahamu mpaka hapo? Unanielewa mama?
ndio,
Haya. Umekunywa kikombe kimoja cha chai, si ndio?
ndio,
Mimi ningekushauri hata kama umesema umekula vitumbua viwili tu, ningekushauri ukatafuta hata chakula kidogo ule, alafu sasa tunywe kikombe cha pili. Lakini hichi cha kwanza ningekuruhusu, lakini nataka nikuoneshe tatizo lilikuwa nini. Sijui kama unanielewa.
ndio,
Haya, sasa tukubaliane. Tumepima na tunataka tuchukue dakika 5, alafu tutarudia tena dakika 5. Sasa upige picha dakika 5 za kwanza, kwa tutahesabu hicho kipimo cha kwanza, alafu tutahesabu hichi ni cha pili, alafu tutahesabu kipimo cha tatu ambacho ni cha pili kwa leo. Sawa.
ndio,
Alafu zile picha utaziweka, utaangalia picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu. Sasa mimi ombi langu kutafuta chakula ule, chakula urudie. Umetumia punje 7, si ndio?
ndio,
Kwa hii ninavyoiona itumike punje 14 za kitunguu saumu. Na iongezee kitangawizi kidogo. Tengeneza chai, kunywa, alafu njoo Tuzungumze, jua tuangalie. Sawa mama?
Ndio.
Haya,
Ila nikale kwanza chakula.
mimi ningeshauri kwanza utafute chakula ule.
Kwa nitaweka punje 7,
Punje 14.
14 na tangawizi kidogo.
Tangawizi kidogo. Haya, piga picha hii.